Sasa mtaalam baada ya kufikisha taarifa kwa kiongozi akaona achaingia mzigoni mwenyewe, baada ya kuona hata viongozi hawaelewi, sijui ni misheni gani ambayo anaifuatilia. Inaonekana yuko na jambia, akakosea njia, inabidi afuate ramani. Sasa ambia niliambiwa nipite hapa, akapata ramani, kajaa na hiyo njia mpaka ndani. Sasa kumbe lengo la Warrior Eliud lilikuwa ni kuja kuiba hizi sanamu. Hey, hizi ni sanamu, wajomba wameganda, wamefura, unaweza ukasema ni watu, ni sanamu. Sasa natakiwa azibebe hizi kuzipeleka moja kwa moja mpaka Tanzania. Itawezekanaje? Inaonekana yuko peke yake. Wajomba ndo hao hapo. Ambia sasa moja hii itakaa posta na nyingine itakwenda Tukuyu. Sasa binti kitendo kilimkasirisha, yaani Kimu Wema ni mtu wa visirani kweli kweli. Sasa Warrior akamwambia, wewe mhalifu, wewe mrudi tuzungumze, naonekana madhabahu ya korofi na kufuatilia. Ambia niache. Do, anaitwa Kimu Wema, lakini Wema ndo kwanza haupo. Nini kitafuata? Usikose episodi ya 3.